Mpendwa ndugu na dada, mahali popote pale unapoona mahubiri haya, ni furaha yangu kukaribisha katika ibada yetu ya Kiswahili. Mimi ni mchungaji Dennis Dume wa kanisa ya Redeemed Gospel Church hapa Mtongwe katika kaunti ya Mombasa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya Jumapili hii ambayo ndiyo Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa tatu. Ningependa kukukaribisha wewe mpendwa ukaweze kuungana nasi kwa dakika 30 hivi tunapoenda kushirikiana neno la Mungu. Basi ningeomba tukaweze kusoma Biblia yetu, kitabu ni cha Marko mlango ule wa 10 mstari ni wa 46. Hivi ndivyo Biblia inavyosema: Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Asubuhi ya leo ningependa kukukaribisha wewe mpendwa unayeungana nasi katika ibada yetu ya Kiswahili. Ningependa kuongea juu ya ujumbe ya kwamba Yesu anapita katika njia yako. Naweza ukawa unapigana na magonjwa, naweza ukawa unapigana na shida za kijamii, naweza ukawa unapigana na kukosa kazi au kukosa ajira, naweza ukawa unapigana na hali tofauti tofauti za maisha. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu aliyekuumba kwa mfano wake ana mpango mzuri. Kwa maneno mengine, Mungu anakuwazia mema, anakuwazia mazuri. Mpango wake ni kwamba akusaidie ili ukaweze kuishi maisha ya ushindi. Mahali hapa tumesoma katika kitabu cha Marko mlango wa 10 fungu lile la 46, Biblia inasema Yesu alikuwa anatoka mji wa Yeriko kwa mara ya mwisho. Hii inamaanisha ya kwamba alikuwa Yesu hatarudi tena katika mji huo, maana alikuwa akitoka hapo anajiandaa kupelekwa msalabani. Na ninapoangalia kama Marko mwana wa kama Bartimayo mwana wa Timayo angepoteza nafasi hiyo, basi angebaki akiwa na upofu maisha yake yote. Bartimayo mwana wa Timayo, Biblia inasema alitegemea watu waliombeba na kumweka njiani. Alikaa akiomba njiani siku nyingi, lakini siku moja Yesu akiwa ako karibu kumaliza safari zake, alitembea katika mji wa Yeriko, na akitoka nje ya mji akiendelea na safari yake, Bartimayo akajua nafasi ya kutembelewa kwake imefika. Na asubuhi ya leo rafiki, nataka niseme hivi. Yesu anapita njia yako. Haijalishi yale mambo ambayo umepigana nayo katika maisha haya, lakini asubuhi ya leo Yesu anapita katika njia yako. Biblia inasema Bartimayo alipouliza, maana alikuwa haoni, lakini masikio alikuwa anasikia. Sikia nikwambie mpendwa, unaweza ukakosa kitu kimoja, lakini hautakosa kila kitu. Kuna kitu Mungu atakupatia kitakusaidia kutoka kwa shida zako. Ni kweli unaweza ukawa leo hauna namna, lakini ndani yako kuna kitu ambacho unaweza tumia kikakutoa kwa mateso yako. Msaada wako hautatoka nje. Kuna kitu ndani ya maisha yako Mungu ameweka kwa makusudi ya kwamba utakapokitambua, hicho ndiyo kitu Mungu atatumia akaweze kukutoa kwa mateso yako. Kwa hivyo Bartimayo alikuwa kipofu, haoni kweli, lakini masikio yalikuwa yanasikia na mdomo wake ulikuwa uko wazi unaongea. Ndio maana Biblia inasema aliposikia watu wanapita, kulikuwa kuna vurumai ya watu, ndipo akauliza, kwani kunaendelea nini? Vurumai ya watu ilikuwa inapita. Alipouliza akaambiwa ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Bartimayo alichukua nafasi ile akaanza kuita jina la Yesu. Sikia nikwambie rafiki, jina la Yesu lina nguvu. Mapepo na mashetani hayana nguvu juu ya jina hili. Mapepo na mashetani akisikia jina hili yanatoroka, yanakunja mkia na kutoroka. Jina hili lina nguvu, linaokoa, linaponya. Kwa hivyo Bartimayo aliposikia ni Yesu mwana wa Daudi, alianza kuitana, alianza kumwita Yesu. Na kwa sababu watu walikuwa ni wengi, umati ule ulikuwa mkubwa, ilimbidi Bartimayo aite kwa sauti kubwa, ndipo Yesu amsikie. Ila jambo lililotendeka ni hili: watu waliosimama karibu na yeye walimwambia Bartimayo, nyamaza, wewe wapiga kelele. Huyu mwalimu ana mambo mengi, ana shughuli nyingi, ana wagonjwa wengi wa kuponya, wewe nyamaza. Bartimayo hakusikiza maneno ya watu, maana yeye ndiye aliyekuwa anajua upofu ulikuwa umemfikisha wapi. Na Bartimayo akaendelea kuitana akipaza sauti kubwa, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Biblia inasema Yesu alisikia Bartimayo akimwita, na mahali pale alipofika Yesu alisimama akawaambia, mwambieni huyo anayeniita aje. Jambo la kutia moyo ya kwamba tunapomuita Yesu anasikia, tunapomuita Yesu anatuitikia. Pendwa, hata tuacha katika mateso haya.
Ninaamini ya kwamba kama taifa tunapoendelea kumuita Yesu kwa sababu ya ugonjwa huu wa COVID-19, huyu Bwana Yesu ni mwaminifu na atatuponya, atatuokoa na msiba huu, na siku si nyingi jambo hili litakuwa limetuondokea na tumerudi maisha yetu ya kawaida. Ila kile ninachojua ni kwamba kanisa litatoka katika msimu huu ikiwa lina nguvu zaidi kuliko pale mwanzo. Rafiki yangu, ninasema usivunjike moyo. Yesu ako katika kiti na anaendesha gari hili. Yeye yuko katika usukani na hakuna jambo litaharibika. Bartimayo alikuwa amechoka kubebwa na kupelekwa na watu pale njiani. Alifika mahali akachoka. Sikia nikwambie, yule mtu anayemtafuta Yesu ni yule amefika mahali amechoka na hali yake ya kila siku. Pendwa, ukichoka na magonjwa yako utatafuta msaada. Pendwa, ukichoka na mateso ya madawa ya kulevya utatafuta msaada. Ukichoka na mateso ya dhambi utatafuta msaada. Maana hakuna mwingine anaweza samehe dhambi ila Yesu tu. Ni Yesu peke yake anayeweza samehe maisha ya mwanadamu. Hakuna msamaha unaopatikana mahali pengine. Hakuna jina lingine ambalo tumepewa ambalo mwanadamu anapaswa kuokolewa kwalo ila ni kwa Yesu peke yake. Kwa hivyo Bartimayo alijua ya kwamba nafasi hii ndiyo ya mwisho, na ndiyo maana akasimama akachukua nafasi hiyo na kupaza sauti. Ni kweli watu wanamwambia nyamaza, lakini akamwambia, alisema moyoni mwake, ninajua yale mambo ninayopitia, ninajua yale mateso ninayopitia, siwezi nikanyamaza, maana mimi ndio naelewa pale kiatu kinanichoma. Ndipo maana Yesu aliposikia, alisikia ni kilio cha mtu aliyefika mwisho. Sikia nikwambie rafiki, ukifika mwisho, ukimwita Yesu atajua ya kwamba wewe umefika mwisho, na atasimama na atasikiza shida yako. Biblia inasema Bartimayo aliposikia ya kwamba anaitwa na Yesu. Biblia inasema wale watu waliokuwa wamemzunguka, waliomwambia unapiga kelele, watu hao hao ndio walimwambia jipe moyo, anakuita. Sikia nikwambie, wale watu wanaokuchekelea leo, wale watu leo wanaokuvunja moyo, ukiendelea kusimama nafasi yako mpaka ushindi upatikane, watageuka waseme, hata huyu tulimsaidia, hata huyu tulisimama naye wakati wa mateso yake. Kwa sababu hakuna mtu anapenda kushikana na mtu ambaye ameshindwa. Lakini ukianza kwenda juu, hata yule aliyekunena vibaya ataanza kukaribia. Pendwa, ninasema endelea kufanya mema, endelea kutenda mapenzi ya Mungu. Wakati utafika, waliokuwa kinyume na wewe watakuja kuungana nawe, kwa sababu wamejua kuna Mungu ndani ya maisha yako. Kwa hivyo Bartimayo akaenda kwa Yesu akifurahi. Biblia inasema alitupa vazi lake kando, vazi la upofu akatupa kando. Ni kama wanajeshi wanapoenda vitani, kila daraja wanayotengeneza na kuvuka, wakitoka wanavunja, maana wanasema huku hatutarudi tena nyuma. Vita viwe vikali, viwe vibaya, tutapigana kufa na kupona. Bartimayo alitupa vazi lake la upofu, maana alikuwa anasema sitarudi tena hapo kwa upofu, maana moyo wake ulikuwa umechoka.
Alitamani kumwona Mungu maishani mwake. Sikia nikwambie, ukitaka kuona muujiza wa Mungu, chukia mambo yale yaliyokuchokesha. Amini ya kwamba Bartimayo alichukia upofu, akachoka na upofu. Ndiyo maana alipoenda kwa Yesu, Biblia inasema Yesu alimuona akijua kwamba huyu ni kipofu, lakini bado alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Bartimayo akamwambia Yesu, nipate kuona. Maana alikuwa amechoka na upofu. Alikuwa na shida zingine, lakini hayo mengine yalikuwa si muhimu sana. Maana kile unachosema ndicho Mungu atakupatia. Nasema kile unachomwambia Yesu afanye ndicho hicho atafanya. Lakini sikia nikwambie, ndani ya maisha yako kuna kitu Mungu ameweka ambacho ukitambua hicho kitaweza kukutoa kwa mateso yako. Musa alikuwa na fimbo mkononi. Mungu alipomuuliza una nini? Musa alisema nina fimbo. Naamini ya kwamba alikuwa na vitu vingi tu. Kama mchungaji alikuwa ana upanga, ana kisu, ana vitu vingi vya kumsaidia katika kazi yake ya uchungaji. Lakini akasema nina fimbo. Musa alipoambiwa na Mungu angusha hiyo fimbo, hiyo fimbo iligeuka nyoka. Na nimekuwa ninajiuliza, hiyo fimbo ilikuwa ni nyoka siku zote au ilikuwa nyoka wakati gani? Lakini nimekuja kupata ufunuo ya kwamba fimbo ile iligeuka nyoka siku ile aliiachilia toka mkononi mwake, ikaanguka katika mikono ya Mungu, ndio ikawa nyoka. Hiyo inamaanisha ya kwamba chochote tulichonacho kitakuwa kinabaki vile kilivyo mpaka siku ile tutakiachilia kianguke mikononi mwa Mungu, ndipo kitaleta mabadiliko, kitaleta mabadiliko ndani ya maisha yetu. Kitabadilika na kuleta mabadiliko ndani yetu. Kwa hivyo Musa alipoachilia fimbo ile, iligeuka nyoka mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo fimbo ile ni fimbo ya kawaida katika mkono wa Musa, lakini katika mkono wa Mungu hiyo fimbo inakuwa nyoka, kichapo cha Shetani. Maana Biblia inasema alipoangusha fimbo ile katika ikulu ya Farao, Farao ni mfano wa Shetani. Misri ni mfano wa duniani. Kwa hivyo Farao alipoona nyoka wa Musa, aliita wachawi wake, nao wakaleta fimbo zao na wakawa nyoka. Lakini nyoka wa Musa alimeza nyoka wale wengine. Na kutoka siku ile fimbo ile Musa akaibatiza, akasema hii ni fimbo ya Mungu, si ya Musa tena. Kwa hivyo kuna kitu ndani yako. Kuna nini ndani yako ambacho Mungu anaweza tumia akutoe kwa shida zako? Yule mama aliyekuwa amefiliwa na mumewe katika Wafalme wa Pili mlango ule wa 4, akamwendea Elisha mtumishi wa Mungu, akamwambia, unajua bwanangu alikuwa anatia bidii katika kazi, lakini alipokufa alituachia deni. Elisha alikuwa na pesa, Elisha alikuwa na vitu tu vya kumpatia, lakini hakumpatia kitu, maana cha kupewa hakiwezi dumu. Akamuuliza huyu mama, una nini nyumbani? Maana kile uko nacho ndicho Mungu atatumia. Labda wewe ungesema huyu mtu wa Mungu hana huruma na wajane. Huruma haisaidii.
Kile unachohitaji ni usikie neno la Mungu. Kile unachohitaji ni kusikia kile Mungu anaweza fanya ndani ya maisha yako. Kwa hivyo, unajua kuna mambo mengi tunaweza saidiwa, lakini jambo lile ambalo halitazaliwa ndani yako haliwezi kuleta mabadiliko ya kudumu. Mtu ambaye ana shida ya chakula, ukimpatia chakula hujamsaidia. Mpatie mbegu, ajifundishe kulima. Akivuna chakula ataendelea kupata chakula zaidi. Lakini ukimpatia chakula atakula hiyo, na ikiisha atarudi kwako tena. Hicho ndio kile Elisha alikuwa anataka kuepukana nacho. Ndio maana akamtaka huyu mama awaze, afikirie ni kitu gani anaweza fanya na maisha yake kitakachoweza kumsaidia kuendeleza maisha yake ya kila siku. Yule mama akasema sina kitu, maana hiyo ni kawaida. Hilo ndilo jibu la rahisi kwa mwanadamu. Hiyo ilionekana ni kawaida. Kila mtu ukimuuliza una nini, anakuambia sina kitu. Na ndio maana Elisha akamwambia hakuna kitu nitafanya pako, niambie una nini. Maana alitaka alete wazo ndani ya akili zetu. Kuna mawazo Mungu ameuweka ya kutusaidia. Mwanadamu ulipewa akili, hiyo akili ulipewa na Mungu ili uwaze, uone ni yapi utakaweza fanya kwa sababu ya maisha yako. Ndani ya mwanadamu, asset kubwa ambayo Mungu ametupatia ni akili zetu. Ndio maana Methali 23 mstari wa 7 inasema kama mtu awazavyo ndivyo alivyo. Pendwa, ukiwaza kushinda utashinda. Ukiwaza kupona utapona. Ukiwaza kwenda mbele hata kama mambo yamekuzunguka, Mungu atakupatia neema ya kusonga mbele. Badilisha mawazo yako, uanze kuona kile Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako. Mama huyu mwisho akasema nina mafuta kidogo tu kwa chupa. Elisha akamwambia nenda uombe vyombo, si vichache, vyombo vitupu, enda na uingie nyumbani mwako na umimine mafuta hayo kidogo. Kitu cha kutia moyo ni kwamba yule mama hakusema hayo kidogo yataingiaje, yaani nusu ya robo inawekwa kwa mitungi ya lita 20 na ikaingia ikajaa kwa mitungi ya lita 20 zaidi ya 100 au zaidi. Yaani imani huleta vitu, huita vitu visivyokuwepo ni kama kwamba vipo. Kwa hivyo Bartimayo alipofika kwa Yesu alitumia kile alichokuwa nacho. Hakuwa anaona, lakini masikio alikuwa anasikia. Alipoulizwa unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema macho yangu nipate kuona. Na Yesu alipomwangalia aliona imani. Akamwambia nenda, imani yako imekuweka huru. Nataka nikutie moyo rafiki, usikate tamaa na shida yako. Usikate tamaa na hali yako. Yesu yule aliyeangikwa msalabani alilipa gharama kwa sababu ya maisha yetu. Na wewe utaenda kuinuliwa, wewe utaenda kusahau mateso yale unayopitia kama utamkaribisha Yesu maishani mwako. Wale watu waliokuwa wanamwambia unapiga kelele ndio watu waliomshikilia Bartimayo kumpeleka kwa Yesu, maana hakuacha. Pendwa, usiache kuomba, usiache kumpenda Mungu, Usiache kutenda mambo ya Mungu hata kama hali zimekuwa ngumu namna gani. Hatutaacha kuomba kama kanisa. Hatutaacha kumhubiri Yesu. Hatutaacha kusimama kwa ajili ya Mungu. Mungu anatafuta mtu atakayesimama kwa sababu yake hata wakati huu ambao unaonekana ni mgumu. Yesu akutie nguvu. Yesu akupatie neema ya kuendelea hata wakati hali zinakuwa ngumu. Pendo, usikate tamaa. Kwa hiyo nataka kushukuru Mungu kwa kukupatia nafasi ya kusikiza ujumbe huu. Maombi yangu ni kwamba Bwana akusaidie, upokee kama imani yako isemavyo, upokee kama moyo wako unavyotamani, kwa sababu Yesu anapita njia yako. Yesu anapita njia yako, maana ana mpango wa kukusaidia akuinue kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Ningependa tuombe pamoja tunapomaliza ibada yetu asubuhi ya leo. Baba, ninakushukuru Mfalme kwa sababu ya watu wako walionisikiza. Naomba Mfalme, kuna mtu pale Baba amefika mwisho wa maisha yake, anasema itakuwaje? Baba, ninaomba Mfalme, nenda Bwana ukamsaidie kama Bartimayo alivyofika mwisho, lakini alipokugeukia wewe hali yake ilibadilika. Bariki yule mama, bariki yule binti, bariki yule kijana ambaye ameteseka na kusumbuka na magonjwa muda mrefu. Naomba mkono wako uponyaji ukashuke juu yake. Ile jamii ambayo Bwana kwa kipindi kirefu wamekuwa na mizozo ya kinyumbani, naomba Bwana ukakutane nao na kuleta amani katika nyumba hiyo. Baba, ninakushukuru Mfalme kwa sababu ya jamii zile ambazo kwa vipindi virefu wamekosa kulala usingizi kwa nyumba zao. Mara wanasikia mawe yanarushwa, mara wanasikia vitu vikianguka kwa paa zao. Baba, ninaomba Mfalme, hebu nenda ukasimamishe ukuta wa utukufu kiasi ya kwamba nguvu za shetani hazitaweza kupenya tena. Nenda Bwana ukaachilie mvua ya amani juu ya maisha yao. Baba, nenda kawabariki, watende mema, jitukuze maishani mwao na kusudi lako Bwana litimie. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesikia na umetenda, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kupokea. Kwa hivyo Mungu akubariki mpendwa, kwa kuweka muda wako na nafasi yako na kuweza kuenenda pamoja nasi. Bwana akubariki. Tutarudi tena kesho, tutaendelea na mafundisho mengine zaidi. Kesho ni Jumatatu, naamini ya kwamba masaa ya jioni tutakuwa na ibada kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na dakika 20. Mungu akubariki tunapokutana kesho, neno linaendelea. Amen.